Baadaye leo jinsi gani ya kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi ulionayo sasa hivi. Nazungumzia Android yako, unawezaje kuingiza pesa pasipo kuingiza tu ama kupoteza MB zako kwenye mitandao ya kijamii. Kwenda kupata ujuzi pekee kufanya upate pesa pasipo kutengeneza video wala kuimba wala kuweza kuuza kitu chochote katika mitandao. So endelea kubaki na mimi, lakini kabla hatujaendelea mbele, tafadhali naomba niwape shout out watu hawa wafuatao kwa sababu wananifanya mimi niwepo hewani mpaka time hapa. Wa kwanza kabisa ni Bashiru Rigweje. Nashukuru sana kwa mchango wako kwa sababu msubscribe kwa channel yangu ya Jeriwas TV. Lakini pia namba mbili ni Eric Mukurasi na wa mwisho ni Fahmi Yunusu. Nashukuru sana kwa mchango wako, endelea kubaki na mimi, angalia video zangu, na ili kuweza kutajwa katika video zinazofuata, tafadhali hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utatajwa katika video zinazofuata. Jinsi ya kuweza kutengeneza pesa katika mtandao, kuna vitu unatakiwa uwe navyo ama uzizingatie. So katika video hii inakuonyesha njia moja ambayo itakufanya wewe utengeneze pesa pasipo kutengeneza video yeyote kwenye mitandao, kama watu wanaongeza pesa kwenye YouTube, lakini wewe unaweza kuingiza pesa kwenye YouTube ama kwenye website za watu ama website mbalimbali pasipo wewe kuwa na website ama kutengeneza content yoyote ili kuweza kuingiza kipato. So step ni rahisi sana, hakikisha unanifuatilizia step zote nazokuwa nazifanya. Katika simu yako unaenda kwenye internet connection, unahakikisha umewasha data, alafu then unaingia kwenye browser ya internet. Mimi natumia internet hapa, lakini naingia kwenye browser ya Chrome. Hebu tuone. Ukishaingia kwenye Chrome, cha kwanza hapa juu kwenye sehemu ya link, badilisha hapa, andika neno adif.ly, andika adif.ly hii hapa. Ukisha search adif.ly utakuja kuigusa hii ya kwanza kabisa ambayo ndio hiyo adif.ly. Ukishaifungua hivi, cha kutakiwa kufanya kuna maelezo kadhaa hapa, umeona. Kwa mfano, hii ni huduma ambayo inakufanya wewe uweze kutengeneza pesa kutumia linki mbalimbali. Unaweza ukakopi link ya mtu, lakini pia hata kama una kitu chako cha kuuza kupitia hii njia unaweza ukapata pesa. Sehemu katika vipengele vilivyoviweka ni safe advertising. Wanakuambia all advertising is strictly family safe with no pop-ups, antiviruses and malware services are scanning, kwamba hizo ads zote zitakazokuwa zinaonyeshwa kwenye hiyo linki husika hazitakuwa na madhara kwa mtumiaji kwa sababu hazitakuwa na viruses ama hizo malwares, so vyote vinakuwa banned, vimama vimeskaniwa. Alafu advertisers, yani huyo anayetangaza, pay for real visitors and on our website, kwamba yule anayetoa tangazo atalipia tangazo kutokana na itakavyokuwa imeonekana ile tangazo kwenye ile site fulani ama kwenye website yao. Comprehensive fully filter ensure high quality traffic campaign start with at only $5, kwamba kampeni yao mara nyingi inaanzaga na hiyo $5, lakini katika ku maximize ama kuweza kutoa ama kuhamishia pesa hawa wanaanza $5, kiasi kwamba ni rahisi sana. Ukishaingiza $5 ambazo kama shilingi 10,000 unaweza ukazituma kwenda akaunti yako ya PayPal. Nitakuonyesha jinsi ya kuweza kutengeneza akaunti ya PayPal na kuhamisha kwenda PayPal na kwenda bank. So ni rahisi kabisa, lakini wanakuambia hapa ambao ndio hiyo namba 3 wamemwambia low maximum out, kwamba unaweza uka cash up $5 ama kuanzia $5 unaweza ukazitoa kwenye akaunti yako hiyo. So tusipoteze muda kwa sababu issue ni rahisi sana. Cha kwanza utarejea hapa juu kwa sehemu imeandikwa join now. Ukishagusa sehemu ya join now hapa, cha kutakiwa kufanya kama unataka utumie email yako, tafadhali utabonyeza sehemu hapa juu ya kutengeneza email, lakini hapa unakuja sehemu ya your name. Your name hapo utaandika jina lako, let's say Swahib. Halafu username yako let's say Jeriwas TV. And then sehemu ya email hapa utaandika email yako bra bra bra, alafu utairejea hiyo email. Ukishaandika hapo utairejelea tena hapa chini hiyo email yako. Ukishaandika hiyo email hapa chini kuna sehemu ya kucapture. Let's say naandika password pia hapo kwenye sehemu ya password, naandika labda password yangu. Okay. Andika password. Kisha andika password hapa juu. Ukishaandika email Kisha andika email. Hapa chini kuna sehemu ku capture a robot. Kama sio robot tutaandika hiyo captcha hapo ambao ni P, capital letter P, small letter M. Hiyo sio kwamba kila mtu zitafanana. Hii ndo captcha yangu iliyokuja kwa sababu, na hata nikirefresh baada ya dakika 2 inakuja captcha nyingine. Baada ya hapo utagusa sehemu ya I agree term of services. So ukiwa umeshakwisha jaza hapa sehemu, katika sehemu ya account hapa unatakiwa kufanya wewe utachagua sehemu ya link shortener, yani utakuwa na create shorteners, lakini usije ukaweka kama pair ama usije ukaweka kama advertiser. So utachagua hii ya juu, alafu then utagonga sign in. So mimi kwa kuwa nimeshakwisha sign in, nitataka nikuchukue moja kwa moja twende tukaendelee kule katika account uone kile kinachokuwa kinaendelea. So ni rahisi sana hapa, ukisha create account unakuwa tayari umekwisha maliza. So mimi narejelea nyuma, nikirejea nyuma na kuja sehemu ya login, ama ukishafika hapo unatakiwa uingie Play Store na usearch hii Adfly. Utaandika Adfly, no, Adfly hiyo hapo. Ukishaandika hii Adfly utaidownload. Nimesha download, so na ukishamaliza kudownload na click kwenye open ili iweze kufungua. So ikishafungua kama upata kuona hapa inaniambia views ambazo zimepatikana hapo zilikuwa ni views 5. So kwa kuwa account ni mpya, ukishachagua hizi views 5, kwa sababu hii sifanyi kazi, ilifanya kwa ajili ya kuweza kufanyia tu matangazo, jinsi inavyoweza kufanya kazi. So inavyoweza kufanya kazi, utatoka hapa. Mfano sasa tunaingia YouTube. Tukishaingia YouTube tunaweza tukasema tutafuta kitu maarufu ama ambacho kiko trending kinachokuwa kinafuatiliwa sana katika mtandao wa YouTube. Okay, let's say hii tuseme nyimbo hapa tu kwenye YouTube, kitu kinachofuatiliwa zaidi, tuseme nataka nyimbo ya Diamond Mtasubiri. Mtasubiri hii Mtasubiri ya Diamond na Zuchu nitaicopy ili niweze kuiplay kwa sababu iko kwenye trending, kwa sababu iko on fire. Nakuja kuchukua link ya hii on trending na pause video ili kuweza kuzuilia mambo ya copyrights. So nikisha play video nitashare hapa. Nikisha kwisha share nitagusa sehemu imeandikwa copy link hapa. Nita copy link, nitatoka. Nikitoka nitaingia kwenye application yangu ile ya Adfly. Sawa, nitaingia kwenye application ya Adfly. Nitakuja nitapaste hii link hapa. Nitapaste hii link hapa. Nikisha paste link ya YouTube nitabonyeza sehemu imeandikwa shrink. Hapo imeshakubali. Imeshakubali. So baada ya kukubali tunabonyeza hapa kwenye copy, tuna copy ile link, yani ile link inakuwa imebadilishwa. So ninachokifanya naweza nikaingia kwenye WhatsApp, Facebook huko nikatuma ile linki kwa marafiki. Mfano nimeingia hapa na let's say labda naweza nikaingia nikaipost sehemu hapa mfano naweza nikaja kwenye hili group nikashare hii link sawa, nakuwa na share hii link, na share hii link. Ikishare hii link nitabonyeza hapa plus. Mtu ajiuliza hii ka link ka nini? Ama unaweza ukamuinvite mtu kwamba catch up ama watch up nyimbo fulani. Akishagusa hapa kwenye link, akiklik kwenye hii link itampeleka moja kwa moja kwenye ile linki husika ya YouTube, kwamba anachotakiwa kufanya yeye atakwenda kuiwatch. Akifika kule ataiona itakuwa na account ili aweze kuproceed, ata skip ad ili kuweza kuendelea kule kwenye video. So itamzungusha zungusha dakika 2 hapa, lakini itakachokuwa inamtaka labda ni kuweza kuallow hii segment. Okay, ata allow and then baada ya sekunde kadhaa itamchukua kwenda kwenye ile video husika, ataendelea kuwatch up zile video ambazo zinakuwa zipo zimeruhusiwa hapa katika hii application kuweza kuonekana. Sawa. So ukishagusa hapo, wewe mtu atakwenda kuiwatch ile video husika, si muda sana. Akishaona ile video itaenda itacheza. Ikishacheza ile video na kule kwenye akaunti yako wewe, kutokana na idadi ya watu wanao click ile video yako ama ile link uliyokuwa umeishare, wanavyokuwa na click, ukija huku wewe utakuta statistics kamili, ambayo ile statistics inakuwa inakuonyesha total views ama total clicks, kwamba watu wangapi wamegusa hiyo link na linki hiyo imetengeneza shilingi ngapi. $5 unaweza kuhamisha kwenda akaunti ya PayPal na pesa inahamia benki yoyote ile, kwa sababu ukiwa unatumia PayPal unaweza kuhamisha kwenye benki kadhaa za Tanzania kama ni NMB, CRDB zote Unaweza ukatoa pesa kutoka kwenye akaunti yako ya PayPal. Ni rahisi kabisa. So cha kutakiwa kufanya ni kuwa na juhudi sana kuweza kuangalia vitu vya msingi kuvishare kupitia link, lakini pia kama una bidhaa yoyote ama kuna mafaili yoyote ya kudownload inakuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu kama una application fulani unaziuza, unachukua ile link unaikuja kuiconvert ile link ya kudownload kitu fulani, kama ni VPN app unakuja unaipaste hapa, halafu ile link unashare kwa watu ili download, kwa sababu atachukua muda kugusa ile matangazo zaidi, matangazo yatagusa zaidi mpaka kufikia pale kwenye ile kazi husika aliyoingia kwa ajili ya kuweza kuidownload, na atafanikiwa kudownload huku akiwa ameclick matangazo mara nyingi zaidi, kiasi kwamba utapata ile total clicks ama zile views zitakuwa ni views kamili ama sahihi ambazo zitakuwa zimefanyiwa kazi vizuri. So ukishazigusa utaweza kuingiza pesa kwa njia hiyo, na ni muda mfupi tu kwa siku kuingiza $5 hadi shilingi 12,000 ni rahisi sana. So unaweza ukafanya hivyo na ukapata pesa nyingi zaidi. Kikubwa ni kubuni, utume vitu gani ambavyo vipo trending kwenye mtandao na watu wengi huwa wanafuatilia vitu gani, na utadili navyo hivyo. Mimi ndio Hassan Jiliwa na hii ni Jiliwa's TV. Kama imekufaa kidesign yako, endelea kusubscribe kwa channel yangu ya YouTube, lakini pia ni follow kwenye page yangu ya TikTok, Facebook, Twitter na Instagram, mimi kama Jaliwa's TV. Lakini ili kuweza kutajwa katika video zinazofuata, endelea kusubscribe kwa channel yangu, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Asante.